Johari, ni aje?
Poa.
Uko fresh kwanza?
Niko poa kabisa.
Hongera kwa sababu naona mmeamua timu ya uzalendo, si ndio? Ambayo imekuja kusupport jeshi la polisi leo.
Yeah. Yeah.
Sawa, labda kwa haraka unaizungumziaje swala zima la kutii sheria bila shuruti? Tuanzie hapo kwanza.
Kwanza nashukuru sana kwa serikali na pia jeshi la polisi kuweza kunipa nafasi ya kushiriki katika moja ya maadhimisho haya ya Tii Sheria Bila Shuruti. Kwa sababu sisi wenyewe wasanii tunahitaji kufanya kazi zetu kwa amani, tunahitaji tutembee kwa amani. Sasa kama nchi haina amani, hatuwezi kufanya kazi zetu vizuri. Kwa hiyo tumefurahi na tumeshukuru sana kwa jeshi la polisi kutushirikisha ili kuwa moja ya watu ambao wanao pia wanatuthamini katika jamii, tuweze kufikisha pia ujumbe watu watii sheria bila shuruti.
Binafsi kama Johari, ushakutana na tukio ambalo lilihitaji usaidizi wa polisi ikashindikana labda?
Hapana, sijawahi kushindikana kwa sababu mimi ninavyochukulia kwamba kitu chochote kinachoenda polisi au kinapokuwa polisi basi kuna haki kubwa inatendeka, na jeshi letu la polisi si kama ni adui wa raia, ni rafiki wa raia. Kwa hiyo ukiwa na tatizo lako lolote, kama si mhalifu, basi unaweza ukawa una haki na pia wakaweza kukusaidia vizuri tu. Hicho nashukuru sana jeshi.
Sawa, leo mkuu wa mkoa alivyopewa nafasi ya kuongea amegusia swala la Serengeti Boys, ambao wanaenda kucheza michuano mikubwa kabisa kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda kombe la dunia. Ukiwa kama mhamasishaji, nakumbuka ulikuwa vile vile kwenye kamati ile ya kipindi kile, mlihamasisha sana. Pengine umejipangaje kuhamasisha sasa hivi mashabiki wako wanaomjua Johari waje taifa kuishangilia Serengeti Boys?
Kwa kweli, cha kwanza napenda kusema mashabiki zangu wote, mje Taifa mshangilie, Watanzania wote. Hata kama sio Mtanzania kutoka nchi ya jirani, jamani tukutane Taifa. Vijana wanataka kufanya vitu hivi, ndi vizazi vyetu vya baadaye, yani vipaji vyetu vya baadaye vikubwa. Kwa hiyo tunaomba jamani, kwa wingi tujitokeze uwanja wa Taifa tuweze kuwashangilia, na pia tu sio kujitokeza kabla ya kujitokeza, tuwape hamasa, tuwape support vijana wetu waweze kufanya kitu kizuri. Jamani, Tanzania tunaweza, na Tanzania sasa hivi sio Tanzania ya zamani.
Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo vile vile mkuu wa mkoa ameongea ni swala la kuwasaidia Yanga. Labda umelipokeaje hili?
Mimi nimeona ameongea ndio kama kutusaidia, na kama atakuwa ameongea kwa nia nzuri kabisa na kwamba yuko serious basi ni sawa, kwa sababu sisi wote mwisho wa siku yeye ni mkuu wa mkoa na mwisho wa siku ni timu ambazo ziko kwenye taifa letu. Kwa hiyo hivi vingine ni ushabiki ambao unaendelea, labda hii Simba hii Yanga, lakini tukitaka kujiunga kamili na kuweza kuimarisha kabisa vipaji vyetu vya hapa nchini na kuweza kunani soka letu liweze kwenda mbele, basi kuna muda tunatakiwa tuungane na tuweze kupeleka mbele.
Swali hili naomba nikuulize kwa sababu alipewa challenge Jokate, sijui kama alifanikisha na Haji Manara kipindi kile kwenye harambee yake. Haji alimwambia kwamba endapo atakubali kuvaa jezi ya Simba basi anaweza kumchangia na kumuongezea milioni 10 kwenye kampeni yake. Pengine wewe ukiwa kama mwanachama wa Yanga na mpenzi wa Yanga, leo labda ikatokea hivyo umepata sikio ya kuvaa jezi tu ya Simba ukaishangilie Simba ili pengine kidau fulani Yanga ipate, utakubali?
Mimi kama Simba itakuwa inacheza na nchi ya jirani nitaweza kuifikisha.
Kwa mfano kwenye game ya Simba na Yanga,
Sasa hapo siwezi kwa sababu nitakuwa nimekiuka, umehama nyumbani kwako afu umeenda ujirani.
hata milioni 10 huwezi kukubali?
Yani kwa kweli kwa Yanga kwama siwezi kukubali.
Johari, tuwe serious, milioni 10 na Yanga, seriously?
Sikukubali, yani siwezi kukubali kiukweli. Yeah.
Sawa, labda una neno gani labda kwa Watanzania na wanachama wenzako wa Yanga na mashabiki wako?
Kwa kweli neno langu kubwa ni kwamba tuungane kwa sasa hivi kipindi hichi ambacho tuna jambo letu liko mbele. Kikweli sina la zaidi ya kuongea, zaidi tu ya kusema tuungane tuweze kuishangilia timu ya vijana wetu ya Serengeti Boys. Na siku ya tukio basi wote tufike pale uwanjani.
Umesahau kuambia kwamba waje Mwenge vile vile kusuka na kutengeneza kucha, si ndio?
Okay jamani. Na pia wakihitaji kusuka, wakihitaji kutengeneza kucha, basi wafike pale Mwenge kwa Jose Saluni, kila kitu kinapatikana.
Bwana Johari, nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana.